Viongozi wa UDA kaunti ya Homa Bay sasa wanasema ni Rais William Ruto amewaamrisha wahakikishe eneo la Luo Nyanza linamuunga mkono katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kauli hiyo inatokea wakati ambapo Rais Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga wameanzisha ushirikiano wa kisiasa, hatua iliyosababisha wandani wake kuteuliwa serikalini. Maafisa wa UDA wakiongozwa na aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero, mwenyekiti wa kaunti ya Homa Bay Kennedy Obuya na katibu Silas Jakakimba, aliyekuwa mbunge wa Rangwe na mwanasiasa Odoyo Owidi walisema rais amewaagiza waanzishe kampeni kabambe ya kuhakikisha Waluo wanamuunga mkono mnamo mwaka 2027. Matamshi hayo yanatolewa wiki 2 tu baada ya rais kuzuru Nyanza ambapo alichangamkiwa na wakazi huku viongozi wa ODM wakimpiga kumbo wenzao wa UDA. Bwana Kidero alisema kutekelezwa kwa miradi ya maendeleo katika maeneo ambapo hayakupiga serikali kura ikiwemo Nyanza inaonyesha kuwa Rais Ruto ana utu na anawajali Wakenya wote. Alikuwa akiongea mjini Kendu Bay wakati wa mkutano wa wanachama wa UDA Homa Bay. Gavana huyo wa zamani alisema asilimia 40 ya wapiga kura Homa Bay ni wanachama wa UDA na wanalenga kutokomeza umaarufu wa ODM katika kaunti hiyo. Bwana Owidi naye aliwataka wakazi wa Luo Nyanza waendeleshe kuunga mkono utawala wa sasa kwa sababu ya maendeleo, huku akisifu wanachama wa ODM kwa kukubali kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza. Bwana Jakakimba naye alionyesha imani kuwa miradi yote ambayo inaanzishwa na Rais William Ruto Nyanza itatekelezwa au kukamilishwa kufikia mwaka wa 2027. Nikiripotia stesheni ya Simon Mark TV kutoka hapa kwenye mtambo wa YouTube, kikuomba kwa unyenyekevu ubonyeze kidude cha subscribe na pia utufate kwenye Facebook na TikTok Simon Mark Media. Ni mimi wenu Simon Mark.